Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanafamilia wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 26 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukueleza kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti katika safari ya nusu saa. Na karibu sana ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambayo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza hapo mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwana Spoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Machinga, pasipo kusahau gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Extra pamoja na gazeti la Demokrasia kunako siku hii ya leo. Na tuweze kuanza udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Spoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa kimuonesha bosi wa kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inasema jeuri ya pesa, Yanga yaweka milioni 63 kila mchezaji, mabosi watinga kambeni kuandaliwa hoteli ya kisasa zaidi. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao utachezwa Mei 28 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira saa 10 kamili za jioni. Unaambiwa tayari mabosi wa kikosi cha Yanga Afrika wamekwisha kuandaliwa zawadi na kuweza kutengewa dau nono endapo kikosi hicho cha Yanga Afrika kitaweza kufanikiwa kubeba ushindi wa alama tatu na ushindi mnono katika mchezo wa kwanza, mchezo wa mzunguko wa kwanza na dhidi ya USM Alger pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika kazi tano za Mels wa Simba afundishwa na bosi wa Man U. Kazi tano za Mels Simba afundishwa na bosi wa Man United. Ni yule mtu ambaye ameweza kusajiliwa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiongoza idara ya scouting. Unaambia kwamba ameweza kusajiliwa na bosi, ameweza kufundishwa na bosi wa kikosi cha Man United. Na hapa Mwanaspoti limeweza kuainisha kazi tano ambazo Melsa ataweza kuzifanya. Kunako ukurasa wa 7, ukurasa wa 9 wa gazeti Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Bola Mayele akawachana Azam. Bola Mayele akawachana Azam ni mara baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kuachana Azam FC kwamba wao wamekuwa wakikamia mechi kubwa za Simba na Yanga, lakini mechi zingine ndogo wamekuwa wakishindwa kukamia, ndio maana hawawezi kufanya vizuri katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia katika michezo ya kimataifa. Kunako ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika penalty ya zua songosongo Manzese, penalty ya zua songo mbingo Manzese. Ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jian andaliwa mwili kwa raundi 20. Jian andaa mwili kwa raundi 20. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe nasema Yanga Sport Club hatari zaidi ndani ya box CAF. Yanga Sport Club hatari zaidi ndani ya box CAF. Mayele Msonda wakali wa kupachika na kuasisti afunga magoli mawili kwa vichwa, huku magoli mengine akifungwa kwa kawaida. Ukurasa 7, ukurasa 21, ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club ya nasa bosi wa usajili. Simba Sport Club ya nasa bosi wa usajili, sio mwingine ni Melsi ambaye amekwisha kusajiliwa kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiongoza idara ya scouting kuja kuwatumikia wana Msimbazi katika msimu mpya wa mwaka 2023-24 ambako dirisha kubwa la usajili ndiko ambako linaenda kufunguliwa na ndipo ambapo ataenda kuongoza scouting ya kuweza kuwatafuta wachezaji wazuri wa kuja kutumikia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Gazeti la Nipashe linaandika Solskjaer aamua kumtema Sterling, Solskjaer aamua kumtema Sterling. Kurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Wamachinga, gazeti la habari za michezo. Lakini pia kwa gazeti hili kuna habari picha hapa, nimeona Miles ambaye ni mtaalamu wa scouting ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa ametupia hapa jezi ya Simba, lakini pia yupo hapa ameweza kukaribishwa na kutambulishwa kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema Simba Sport Club ya ajiri mtaalam wa kuweza kusaka vipaji. Simba Sport Club ya ajiri mtaalam wa kuweza kusaka vipaji. Kunako ukurasa wa 21 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sio mwingine anaitwa Mels Dalea, head of scouting ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kunako msimu huu wa mwaka 2022-23. Ukurasa 7 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yaanza kumkabili Feitoto utovu wa nidhamu watajwa. Yanga waanza kumkabili Feitoto kwa utovu wa nidhamu. Kesi za Rindima TFF, wachezaji wa timu za USM Alger wote wapokonywa simu. Wachezaji wa timu ya USM Alger wote wapokonywa simu, waambiwa kwamba concentration ni katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho ambao utachezwa pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Mei 28 kunako majira saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Mshambuliaji wa AS Vita ya DR Congo Eric Kabwe kutua Simba. Mshambuliaji wa AS Vita ya DR Congo Eric Kabwe kutua kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 7 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari katika ukurasa ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo, na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Feisal Salum Feitoto Abdalla, na habari hii nasema Yanga Sport Club ya mkabili Feitoto kwa utovu wa nidhamu. Yanga Sport Club ya mkabili Feitoto kwa utovu wa nidhamu. Ni mara baada ya kuweza kumshtaki kunako ile jopo la nidhamu ambako ameweza Kuambiwa hajaweza kuripoti ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club na tayari wamekwisha kumripoti huko kwenda kuwajibishwa na kwenda kuchukuliwa hatua za kinizamu. Lakini cha kushangaza, baada ya Yanga Sport Club kuweza kutoa hiyo barua, yeye alikuja na kuweza kuibuka katika ukurasa wake wa Instagram kuweza kuomba michango ambayo moja kwa moja itaenda kumpeleka kule kunako mahakama ya usuluhishi wa soka barani Afrika CAS, ili kuweza kuhakikisha kuona anapata haki yake ya msingi ambayo anaamini ameweza kunyimwa ndani ya TFF. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga kuwazidi ujanja Kaizer Chiefs kwa Chivaro. Yanga kuwazidi ujanja Kaizer Chiefs kwa Chivaro. Ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yashusha scout mkuu wa timu kutoka Uholanzi. Simba Sport Club yashusha scout mkuu wa timu kutoka Uholanzi. Ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha goalkeeper nambari 1 wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na habari hii inasema wageni 200 kutoka CAF uwanjani Jumapili. Wageni 200 kutoka CAF uwanjani Jumapili. Hii ndiyo tofauti ya Yanga na Algeria. Hii ndio tofauti ya Yanga na Algeria. Katika ukurasa wa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yamtambulisha mvumbu wa vipaji. Simba Sport Club yamtambulisha mvumbua wa vipaji. Kunako ukurasa wa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ben Pol aja na Hope kupinga unyanyasaji. Ben Pol aja na Hope kuweza kupinga unyanyasaji. Inter yatua taji la 9 Coppa Italia. Inter yatua taji la 9 Coppa Italia. Eze aitwa kikosini England. Eze aitwa kikosini England. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari ambayo inasema ugawaji tiketi Yanga hadharani. Ugawaji tiketi ndani ya kikosi cha Young Africans hadharani. Ni zile tiketi ambazo zimeweza kununuliwa na wadau, lakini pia kununuliwa na makampuni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kugawiwa kwa mashabiki kwenda kushuhudia kabumbu ambayo itachezwa pale kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba yamtambulisha msaka vipaji. Simba Sport Club yamtambulisha msaka vipaji. Ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko kwamba la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam ya mwinda Lepepo wa Al Hilal. Azam ya mwinda Lipepo wa Al Hilal. 4 za tinga robo finali shirikisho Zanzibar. 4 za tinga robo finali shirikisho Zanzibar. Duri Salome ni kisa cha kweli. Dully Sykes afunguka Salome ni kisa cha kweli. Kurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuliangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwananchi inaandika shilingi bilioni 46 za ardhi, shilingi bilioni 46 za ardhi ni zile ambazo zimeweza kutengwa kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha. Wabunge wahoji fedha ndogo za upimaji. Dr. Mabula aongoza na kuweza kutaja vipaumbele mafanikio katika utatuzi wa migogoro ya ardhi na kuweza kuleta maendeleo katika sekta hiyo. Ukurasa 7 na ukurasa 8 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi inaandika faida ya mradi mpya wa umeme wa Uganda kwa Tanzania. Faida ya mradi mpya wa umeme wa Uganda kwa Tanzania, ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi inaandika sababu lifti kuporomoka njia za Kijitonyama. Sababu ya lifti kuporomoka njia za Kijitonyama. Wahitimu wa JKT kidato cha sita watakiwa JKT. Wahitimu wote wa kidato cha sita watakiwa JKT. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chadema yang'ata ya polisi kwa polisi. Chadema yang'ata ya polisi kwa polisi. Ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwananchi linaandika mkandarasi walia serikali kuzipa kazi nyingi taasisi zake. Mkandarasi walia serikali kuzipa kazi nyingi taasisi zake. Kunako ukurasa 21 na ukurasa 6, ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo, sio mwingine ni Mabula, Angeline Mabula, akiwa katika makadirio ya bajeti ya wizara hiyo ya Nyumba, Makazi na Maendeleo ya mwaka wa fedha mwaka 2023/24 bungeni jijini Dodoma. Na habari hii inasema mwendo wa mageuzi ardhi, ajira mpya, waliopo kupandishwa vyeo, mkopo kwa wananchi, kujenga nyumba, watumishi kukopeshwa, utatuzi migogoro ya ardhi wawekwa mikakati, maeneo ya uwekezaji, miradi mikubwa, fidia kwa wananchi, mipaka kimataifa kumulikwa, wanafunzi 2000 kudahiliwa, watendaji waovu watumbuliwa, miradi ya nyumba za Samia yapewa kipaumbele. Ukurasa 21, ukurasa 7 na ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika DC Korogwe azindua mbio za wajawazito. DC Korogwe azindua mbio za wajawazito. Wahitimu wote wa kidato cha sita kuchukuliwa na mafunzo ya JKT. Wahitimu wote kidato cha sita kuchukuliwa kwenye mafunzo ya JKT. Ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Museveni ataka uwekezaji Tanzania kuuza gesi Uganda. Museveni ataka wawekezaji Tanzania kuuza gesi Uganda. Habari hii ipo katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga hatari zaidi ndani ya boksi CAF. Ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Morrison Gadiel watajwa kuweza kujiunga na Singida Big Stars. Morrison Gadiel watajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Singida Big Stars. Kunako ukurasa 21 na ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, inamuonesha aliyekuwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na habari hii inasema Makonda sasa yupo huru, amgaragaza bwana Sidi Kubenea kutoka mahakama ya kuu ya kanda ya Dar es Salaam. DCI DPPA yatupilia mbali rufaa ya Sidi Kubenea na wenzake. Mahasimu wake wapeta haki ya kweli kamwe haipotei. Kunako ukurasa 21 ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wizara ya Ardhi yajipanga kuweza kuandaa na kutoa hati miliki za kimila 5200. Ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Museveni wazindua mradi wa kimkakati. Rais Samia na Museveni wazindua Mradi wa kimkakati. Bandari ya Tanga yazidi kunoga, bandari ya Tanga yazidi kunoga. Miradi miwili ya kimkakati bandarini hapo yakamilika kwa zaidi ya asilimia 98, ikiwemo kuongeza mlango wa bahari, sehemu ya kugeuzia meli na uboreshwaji wa gati mbili. Meneja Mrisha sema kukamilika kwa miradi hiyo kunachochea ongezeko la mapato katika bandari hiyo. JKT wataka vijana wote waliomaliza kidato cha sita 2023 kuripoti makambini. Kunako ukurasa wa 7 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga, gazeti wao wakikwambia sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Wamachinga, na kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Uganda Yoweri Museveni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan. Na habari hii inasema mradi wa umeme KMPHP kuinufaisha East Africa Community. Rais Samia Museveni wazindua mradi wa kimkakati wa umeme utakao kuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 14 utakaopatikana na maji ya mto Kagera na kugharimu dola milioni 56. Ukurasa 26 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bandari ya Tanga yazaliwa upya, bandari ya Tanga yazaliwa upya, miradi yote mikubwa kupokea meli kubwa yakamilika kwa asilimia 99. Meneja mkuu bandari ya Tanga sema sasa lango la mapato kufunguka. Kurasa 21 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT wakaribisha wahitimu wa kidato cha sita mafunzoni. Makonda amburuza kubenea mahakamani kuu ya kanda Dar es Salaam. Makonda amburuza kubenea mahakama kuu ya kanda Dar es Salaam. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Uganda Yoweri Museveni, na habari hii inasema Samia ataka miradi kukuza uchumi. Samia ataka miradi kukuza uchumi, asifu umeme megawati 16 Uganda. Museveni aruhusu Tanzania iuze zote. Ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wahitimu wote wa kidato cha sita waitwa JKT. Wahitimu wote wa kidato cha sita waitwa JKT. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mipango ainadi Dodoma ugaibuni. Dr. Mipango ainadi Dodoma ugaibuni. Mradi wa bilioni 345 kubadili sekta ya ardhi. Mradi wa bilioni 345 kubadili sekta ya ardhi. Wanafunzi 50 watimliwa chuo kikuu cha Iringa. Ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. MC aliyejiua gorofani kuzikwa kesho. MC ambaye aliweza kujiua kwa kuweza kujirusha gorofani kuweza kuzikwa kesho. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, habari hii inasema Samia Museveni waandika historia. Rais Samia Museveni waandika historia, wazindua mradi wa kimkataba wa East Africa Community. Sasa Kuweza kushirikiana katika mambo ya kibiashara kati ya Tanzania pamoja na Uganda. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wahitimu kidato cha sita waitwa JKT, wahitimu wa kidato cha sita waitwa JKT, watu 8,000 waomba ajira 42 za bunge, watu 800 waomba ajira 42 za bunge. Mchengerwa afunguka mapinduzi sekta ya utalii. Dr. Mchengerwa afunguka mapinduzi sekta ya utalii, asisitiza kuondoa vikwazo kwa wadau. Ukurasa kwanza na ukurasa wa tatu wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkono kuzikwa Butiama Mei 29, Mkomo kushikwa Butiama Mei 29. Changamoto wanafunzi kuacha shule bado ipo. Ukurasa wa kwanza na ukurasa wa tatu wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BOT uchumi wa Tanzania kuimarika kwa asilimia 5.2, trilioni 6 zanufaisha wajasiriamali milioni 8. Ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru, ukweli daima katika vijijini, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba na Rais wa Uganda, na habari hii inasema Rais Samia ataka wawekezaji kwenye wenye manufaa kwa wananchi. Rais Samia ataka wawekezaji wenye kunufaisha wananchi. Ukurasa wa 7 wa gazeti la Uhuru ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yaongeza kazi utatuzi migogoro ya ardhi. Serikali yaongeza kasi utatuzi wa migogoro ya ardhi. Ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru vijijini ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwili wa Mkono kuwasili kesho. Mwili wa Mkono kuweza kuwasili kesho. Ukurasa wa tatu wa gazeti la Uhuru vijijini ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TLC yaunda jopo kuchunguza tukio la wakili kukamatwa. TLC yaunda jopo kuchunguza tukio la wakili kukamatwa. Ukurasa wa tatu wa gazeti la Uhuru ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wizara wananchi msihofu taarifa za ugonjwa wa kimeta. Wizara ya Afya yasema wananchi msihofu taarifa za ugonjwa wa kimeta. Ukurasa wa tatu wa gazeti la Uhuru ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ipo ndani ya gazeti la Uhuru, ukweli daima. Na tukiachana na gazeti la Uhuru, ukweli daima, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Majira, gazeti wao kikwambia gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kama ilivyo kunako magazeti yote ambayo tumeweza kuiangazia katika siku ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba na Rais wa Uganda Yoweri Museveni, na habari hii inasema madaktari bingwa 10 kurejea leo. Madaktari bingwa 10 kurejea leo ni Watanzania waliokwenda India kuweza kutafuta fursa. Sasa Tanzania kuwa kitovu cha utalii kusini mwa jangwa la Sahara. Ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neema yaanza kunukia bandarini. Neema yaanza kunukia bandarini. Ukurasa 21 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wananchi wachangia maji na mifugo. Wananchi wachangia maji na mifugo. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Urusi kuilipizia kisasi mashambulizi dhidi yake. Urusi kulipiza kisasi mashambulizi dhidi yake. Ukurasa 7 gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wahitimu kidato cha sita waitwa JKT. Wahitimu kidato cha sita waitwa JKT. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru, la gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkandarasi Watakiwa kukamilisha miradi kwa wakati. Wakandarasi watakiwa kukamilisha miradi kwa wakati. Kesi yadaiwa kunajisi kanisa ngoma bado nzito. Kesi aliyedaiwa kunajisi kanisa ngoma bado nzito. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza hapo mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikusihi, unayo nafasi kubwa kuendelea kutufuatilia habari zetu kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia tupo TikTok kwa jina la Sanga TV. Mimi mpaka kufikia hapa sina la ziada. Asante kwa kuweza kuungana nasi katika nusu saa la nguvu la kuweza kuangalia zile habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti. Na huu ndo mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga. Siku zote wanakuambia usiache kumtegemea Mwenyezi Mungu, haijalishi maombi yako yanajibiwa au hayajibiwi, endelea kuomba, ipo siku Mwenyezi Mungu atajibu dua zako. Bwana, mimi naitwa Martin Sanga, sina la ziada. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vyetu ambavyo vinaendelea hapa katika channel ya Sanga TV. Asante na kwaheri.